Simu zimegoma kupokelewa mpaka sasa hivi. Mwayombo, kipi kipo? Ake nimeona pale YouTube watu wanaulizia pia imekuwaje watu kamoyo kanapiga kwa ajili ya Eli wao.
Yanga wanaweza kumtambulisha. Nikafu nikaoga.
Au ndo leo usiku?
Leo usiku Yanga anatambulisha mtu.
Chap chap tu.
Taarifa nizo nazo mimi kutoka wale washikaji zetu wa Juventus. Unakumbuka tuliongea nao siku ile bwana, tukatafsiri na Kifaransa kile, Unyama mwingi ulikuwa ule.
Sana, tunakumbuka, tulipiga nao wale.
Wale jamaa bwana wanasema leo Simba wameingiza mzigo. Ila haujasoma kwenye akaunti zao.
Safi.
Kwa hiyo
Kwa wamemtumia nani?
Sikiliza. Wamesema hivi, Mpanzu anakuja Tanzania siku mzigo ukisoma. Yaani ukionekana
Lakini Simba tayari wamelipa.
Yes, Simba Simba wamesema sisi tumeshaingiza mzigo kwenu.
Sasa wamemwekea nani mzigo yani? Nani wamemwekea?
Sasa wao mzigo bado hawajauona.
Au tuangalie kama kuna mtu ameona pesa imepotea kwenye simu yake.
Atakuwa niko. Sasa baada ya hapo likazaliwa jipya kwamba bwana Simba wakati tumsajili Mpanzu walisema watampa gari.
Ndio.
Hawajampa, ametwanga miezi yote iliyokaa hapa hawajampa gari lake. Kwa hiyo wale wamesemaje? Sasa huyu kijana wetu haji mpaka mseme gari lake hili hapa lipo.
Sasa mbona kama wanatafuta visa?
Atalikuta.
Mbona kama wanatafuta visa ili mtu aondoke?
Sasa unajua mimi hapa nimeshangaa pia watu wenye mamlaka pale Simba. Ile performance ya Mpanzu mzee ile wanachukulia poa. Kwa hiyo Mpanzu kesho hata ripoti kambini.
Kama Samatta gari lake lilichelewa yeye nani?
Kesho.
Na mimi umenikumbusha choko Samatta naye silikuwa hivyo hivyo.
Gala Samatta hadi mechi ya tatu
Akagoma naye kwenda kujiunga na timu.
Yeah.
gari hajapewa.
Sio mechi ya tatu, kakaa miezi mitatu Samatta hajaripoti.
Yes, miezi mitatu.
Du, kuna mechi moja alipiga hat-trick akasema wana leo viongozi.
Alirudisha, yani alipopewa gari ndo akapiga hat-trick sasa.
Alipopewa gari.
Akawasha moto na hakukaa muda mrefu. TP Mazembe akamnyakua. Sasa hadi huyu Mpanzu, ubishani wa kwanza ulikuwa ni ule mzigo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unakumbuka kipindi kile Simba walikuwa wamemsajili Mpanzu, akamwambia bana, sikiliza, hela yenu hii iliyobakia dola 100,000 tutamalizia baada ya kutupa ITC. Baadaye wakasema bana, sikilizeni nyinyi wajanja wajanja, mnaweza msitupe ITC mkamuuza sehemu nyingine. Hebu tupatieni kwanza ITC, tunawatumia dola 30,000. Inayobakia tunawapa, mkitoa ITC tu pop, mzigo wenu unaingia. Simba wakaingia mitini wakawa hawapokei simu wala nini.
Ndio.
Unakumbuka?
Kumbe walianza kufanya ubaya.
Alituambia jamaa. Viongozi wa Simba wakawa wakitafutwa hakuna anayeshika simu. Sasa jamaa mtoto sasa amerudi Kongo, wakamwambia sasa sikiliza, urudi Tanzania bila mzigo wetu kuingia.
Ndio.
Na Mpanzu mapema tu alivyochat na Fadlu Davids, kwa mujibu wa yule katibu wa Juventus, anasema alimwambia Fadlu Davids, sita kuja Tanzania hadi ili deni la huku liishe, kwa sababu naweza nikaja huko nikawa nacheza lakini sina baraka za nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo akawa amegoma. Simba ameshamtumia tiketi Mpanzu. Ipo.
Na baraka za nyumbani ni kitu muhimu.
Kwa Mpanzu hawezi kuja kesho kama ule mzigo hujasoma kule. Mpanzu hawezi kuja kesho kama gari lake halipo.
Kama gari yake bado haijasimama.
Yes, ataendelea kukaa Kinshasa. Ndo story ipo hivyo.
Bana, kabla ya kuja kuliendelea na hili kidogo tuliguseguse hivi, Rehema waambie namna ya kucheza kwa sababu kuna shilingi 100,000 na shilingi 100,000 kwa watu 35 ambao inakwenda kutoka pale majira ya saa 1 dakika 30.
Na miongoni mwa wawakilishi ambao jana tu
Maana inaanza kama
Nadhani changamoto kubwa ambayo ipo ni ile issue ambayo ilitokea msimu juzi wa Simba ambao walikwenda kumaliza kwenye nafasi ya tatu.
Ndio.
Na moja kati ya sababu ambayo ilipelekea Simba kumaliza katika nafasi ya tatu ni issue ya kuchelewa kuingia kambini kwa baadhi ya wachezaji. Kama unakumbuka, Luis Miquissone wakati timu inamaliza kambi, yeye ndio alikuwa anasajiliwa kwenye kikosi, kwa maana ya kwamba kushiriki kwa kiwango kikubwa sana kwenye pre-season.
Ndio.
Clatous Chota Chama pia alichelewa kushiriki pre-season, wakina Jean Otosi Baleke. Kwa hiyo kwa wachezaji wako nyota kuchelewa kuingia kwenye eneo la pre-season inaweza kuwa na athari kubwa sana. Unajua pre-season, wanasema proper pre-season ni majuma 6, kwa maana ya kwamba wiki 6. Na hapa ndipo ambapo wachezaji wanatakiwa kuweza kwenda kutengeneza fitness level yao, lakini pia kwenda kutengeneza masuala ya kimbinu kwa mwalimu kwenda kutengeneza timu yake kimbinu. Kwa hiyo kama mchezaji utashindwa kushiriki, inaweza kuwa ni ngumu zaidi kwa mchezaji kuweza kuadapt na mazingira ambayo mwalimu alikuwa ameandaa. Kila mtu anakumbuka kitu gani ambacho kilimtokea Kibu Denis kwenye msimu huu. Nadhani Kibu sidhani kama amefikisha mabao 5 msimu huu. Amefunga mabao machache sana, hata assist pia.
Msimu gani alifunga mabao mengi?
Aishia kufunga goli 7.
Akiwa na Mbeya City alifunga bao 7.
Sasa ndo hiyo hiyo basi.
Yes, yeah.
Baada ya hapo tokea
Simba msimu wake wa kwanza alifunga goli 7.
Hata Simba pia amefunga 7. Mbeya City amefunga 7 wakati anatoka Mbeya City.
Simba kacheza misimu mingapi? Huu juu ni msimu wake wa tatu.
Msimu wake wa kwanza kabisa akiwa Simba akafunga goli
Msimu wake wa kwanza
Okay, ndio alikuwa top scorer
7.
kabisa akafunga
wa Simba ule msimu. I think.
Yeah.
goli 7.
Yeah.
Last season kafunga goli 4.
Msimu wa pili akafunga goli 1. Msimu wa pili kafunga goli 1. Msimu wa tatu yeye mwenyewe consistency yake kwenye kufunga.
Msimu uliopita alifunga goli 2 kwenye mechi moja, akafunga goli 2.
Ndio, msimu uliopita kafunga goli 4.
Yeah. Kwa hiyo
Yeye mwenyewe tu sio clinical finisher.
yeah, sio clinical finisher, lakini kwa maana kwamba unakwenda kuangalia kwenye eneo la ubora wake ulipungua kwa kiwango kikubwa, kwa maana pia hata kwenye fitness level yake haikuwa nzuri. Kwa sababu gani? Kwa kuwa hakushiriki kwenye eneo kubwa, kwenye eneo la pre-season. Wakati wenzake wako kwenye pre-season, yeye alikuwa zake huko Marekani. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia kuna faida nyingi za pre-season. Kwa hiyo kama atachelewa kufika kwenye eneo la pre-season, Simba wanaweza wasinufaike na ubora ambao tuliushuhudia msimu uliopita kutoka kwa mtu kama Elie Mpanzu ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba.
Alishikilia hapo. Tuko na mwakilishi hapa katika draw ya saa 1:30. Habari za jioni. Mimi naitwa Rema Nangu kutoka Sports Venue. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Frank Masabo, nipo Kahama.
Habari za Kahama, Frank Masabo.
Salama kwema.
Kwema huko Kahama, mnatunyima nini huko? Okay, karibu sana Frank, umeona ujumbe kwenye simu yako?
Mzigo bado sijauona.
Ah, hujaona ujumbe?
Bado hujafika.
Ah, kwa ulikuwa unatarajia mzigo wote?
Kuna nimecheza cheza pesa hapa.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unajua mzigo leo unaingia kwako.
Sikutegemea.
Ah, sasa umesema hujauona mzigo? Hongera sana Bwana Masaba kutoka hapo Kahama. Nikutangaze tu na wewe ni miongoni mwa wale wakilishi 35 ambao wamejishinda shilingi 100,000.
Sawa, nashukuru.
Haya, uwe na jioni njema.
Haya.
Kahama hiyo kutoka kwa Masaba, kabla hatujatoka kule Moshi kwa mwakilishi mwingine ambaye alishinda ile bonus. Lakini kituo kinachofuata sasa hivi ni 150,000 pale saa 2 kasoro dakika 5 ndio tunakwenda kuhitimisha nayo kwa watu 35. Kwa hiyo nenda kalipe bili. Ukiomba namba ya kampuni ni 553111, kumbukumbu namba ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Ingiza namba yako ya siri uruhusu mamala waweze kutoka kwa Vodacom, Yas, Airtel na Halotel. Yes, Ali ulikuwa unamalizia.
Ya, nilikuwa nazungumzia kwa maana kwamba kuna faida kubwa sana ya pre-season kwa wachezaji kuweza kushiriki, na moja kati ya madhara makubwa ambayo kwa mchezaji ambaye hatashindwa kushiriki, atashindwa kushiriki kwa michuano kwenye pre-season, madhara yake makubwa ni mchezaji huyo kuweza kwenda kupata majeraha, kwa maana kwamba kama mwili utashindwa kuandaliwa vizuri kwenye pre-season, maana yake pia mwili wake unakuwa rahisi kuweza kupata majeraha. Na moja kati ya changamoto kubwa ambazo zipo kwa wachezaji wetu ni kuto kupata muda sahihi wa kupumzika, kwa maana kwamba saa hizi ligi zimetamatika, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanashiriki kwenye charity match, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao watashiriki michuano ya CHAN. Kwa hiyo miili yao inakuwa iko wiki kwa kuwa pia hajapata muda mrefu wa kupumzika. Lakini pia kwa mtu kama Elie Mpanzu ambaye yeye ametoka kwenye ligi amerudi kwa Kongo, anatakiwa kurudi mapema kwenye pre-season ili aweze kuandaa mwili wake kwenye hayo majuma mawili ya kwanza ambayo timu huwa inaanza kuandaliwa kuanzia kwenye eneo la fitness level. Baada ya hapo ni masuala ya kimbinu ambapo mwalimu anaanza kuinject mbinu kuelekea msimu unaokuja, kwa maana kwamba mwalimu anakwenda kupambanua mbinu zake, kwa maana kwamba msimu huu tunakwenda kuongeza kitu fulani kutoka pale tulipoishia kwenye msimu uliopita ili timu iendelee kuwa bora. Kwa hiyo kama Elie Mpanzu atashindwa kushiriki kwenye pre-season ipasavyo, maana yake Simba watashindwa kunufaika na ubora ambao tumeuona kwa Elie Mpanzu kwenye msimu wake wa kwanza ambao tumeushuhudia.
Ndio.
Kumbuka hapa tunakwenda kuangalia kwenye eneo la fitness level ya wachezaji. Juzi tulikuwa tuna yule kocha wa Dodoma Jiji alikuwa anazungumza kwenye ni namna vitu gani ambavyo mchezaji anatakiwa kuweza kuvifanya wakati wa off season, wakati wa pre-season na wakati wa season inaendelea.
Kocha wa
Hivi ni vitu ambavyo wachezaji wetu wengi hawavifuatilii, ndio maana kumekuwa kuna injury nyingi sana kwenye ligi yetu na wachezaji kushindwa kumaintain kubaki kwenye ubora kwa muda mrefu. Leo hii nazungumza Cristiano Ronaldo miaka 40 bado anacheza kwenye eneo la ushindani kwa sababu anatunza mwili wake.
Sawa, taarifa nyingine ambazo tuko nazo jioni ya leo kwenye Sports Venue ni kuhusiana na Ivo Mapunda ambaye amechaguliwa kuwa kocha.
Kwa sababu mara huko kaenda kule, huko kaenda kule, mambo nayo yanakuwa mengi.
Haraka haraka eh? Nafikiri kwa sababu muda umeenda sana, nitazitoa zile kubwa tu afu zingine tutaishi nazo kesho. Yes. Bana, Singida Black Stars wanaongeza majembe ya kufanya vizuri msimu ujao kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Wamefuata nyayo za JKT Tanzania, wameenda TMA pale. Kuna mlinzi anataka kumchukua pale anaitwa Vedastus Masinde. Mlinzi mmoja mrefu mrefu hivi.
Chuma sana.
Vedastus Masinde, long time Ruvu Shooting.
Yeah.
Amesha kupita Ruvu Shooting eh?
Vedastus Masinde.
Yes.
Umesahau kipindi kile tunaenda Mabatini Mwayombo.
Nilikuwa lakini alikuwa kijana kipindi kile.
Sana.
Yes, basi wanataka kumchukua aende kwenye kikosi cha Singida Black Stars.
Lakini nadhani huyu Masinde ni tofauti.
So Masinde yule.
Huyu ni kutoka timu ya vijana ya under 20.
Timu ya vijana under 20 eh?
Ambaye yuko pia kwenye timu ya taifa.
Yes, ndio anacheza TMA.
Ni center back. Ni center back wa TMA.
Yes, yeah.
TMA, yes. Wanamchukua. Lakini hivyo hivyo kuna mtu anaitwa Lamine Jarju kutoka Gambia huko. Alikutoka Jibril Sila winga huyu. Singida Black Stars wameweka mzigo wa kutosha. Wanaenda kumchukua naye msimu ujao. Anaenda kuvaa jezi zile za Singida Black Stars. Wakati huo huo na vijana wa Namungo nao wamepanga kuibomoa, wanaibomoa Fountain Gate, timu yangu hii bwana. Naishabikia sana hii timu. Yes, wanamchukua Jackson Shiga. Mazungumzo yanaendelea.
Jackson Kataga Shiga.
Wakati tukiitua Msimbazi, nafikiri watu wengi walikuwa wanataka kujua yule mshambuliaji mtukutu kutoka Ghana, taarifa kutoka Ghana huko.
Ndio.
Waandishi wengi sana wa Ghana leo wameripoti msimu ujao.
Ndio.
Eh bwana, Jonathan Sowah atavaa jezi ya Simba. Inasemekana Sowah amekubaliana na Simba kusaini kandarasi ya miaka 2. Kwa zile ngumi ambazo tuliziona finali, msimu ujao tutaziona kama amevaa jezi ya Simba. Ndio hivyo tu.
Tumetunza risiti.
Luis Alberto Suarez.
Tumetunza risiti.
El Pistole.
Jezi namba 3 ya Simba Sports Club inavaliwa na ndugu yangu David Kameta Duchu.
Ajiandae kuiachia.
Ataiacha
Avue.
Nani?
El Pistole anakuja.
Hivi ni tupo kwenye ndio.
Yaani ukimzungumzaji Benchika hugugo.
Hapa hapa Bongo tunalikimbiza.
Takwimu zipo.
Tunalisakata kabumbu. Chandimu. Wakati kiwanda cha michezo kinazalisha madini.
Mchezo huu wa leo.